Karibu Tuzo Online.
Kwa upande wa Simba unaona kabisa kwamba kuna kitu kimeongezeka kwenye safu ya ushambuliaji. Huwezi kuacha kumzungumzia Moses Phiri kutokana na uwezo ambao amethibitika kuwa nao, mchango wake kama ambao alikuwa anatoa kule akiwa Zanaco, unaona kabisa magoli ambayo anayofunga kuna kitu kimeongezeka. Kwa ile goli aliopewa pasi ilikuwa na Clatous Chota Chama, ule mkimbio wake, mkimbio tu wenyewe miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha determination ambayo alikuwa nayo, kwa sababu sio kazi rahisi ule mkimbio. Mtu anaweza akafikiri kwamba ilikuwa ni kazi rahisi, lakini kuenda ametoka upande wa kulia anaingia kushoto, afu Chama anatoka kushoto anaingia kulia. Kwa hiyo ile diagonal move inawafanya walinzi wajichanganye. Kwa hiyo Chama akamuondoa mlinzi, yeye anakwenda kwenye nafasi, anakwenda kutulia, anakwenda kufunga. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha namna ambavyo anaweza, yani mchango ambao anautoa ni ule mchango ambao ulikuwa unatarajiwa na wanasimba katika mechi za kimataifa.
Ukimtazama Chama wakati mwingine kwa sisi ambao tunaangalia labda tumekaa kule jukwani, tunaonekana kama anaupoza mpira, yani si mtu wa kasi sana, lakini sometimes ana impact. Ni namna uchezaji wake au ndio hivyo pia?
Ndivyo alivyo. Yuko mchezaji ambaye ana spidi kama hivyo, watu wengine ambao wana spidi, lakini Chama ni slow but sure. Ni ana uhakika, utulivu aliokuwa nao ni utulivu ambao una manufaa makubwa sana kwenye umiliki wa mpira, na hata pasi ambazo huwa anazopiga sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Kashatoa pasi elekezi, pasi ambazo anakwenda kumalizia. Mechi iliyopita goli la anakwenda kufunga John Raphael Bocco, utulivu aliokuwa nao sio goli la kwanza, sio assist ya kwanza kwa mtu kama Clatous Chota Chama. Kwa hiyo utulivu wake huwa unakuwa na faida sana, kwa sababu ni mtu ambaye ana utulivu wa kiwango cha juu ambao unampelekea kuwa na usahihi wa kupiga pasi za kiwango cha juu. Kwa hiyo ni mtulivu, ana utulivu ambao una manufaa makubwa sana kwenye umiliki wa mpira, lakini pia hata kwenye kufanya maamuzi sahihi. Ingawa speed ndio ina advantage, lakini kwa yeye hapana shaka utulivu wake umekuwa na mchango mkubwa sana kwa jinsi ambavyo amekuwa akiutumia.
Kwa nini Moses Phiri alikuwa wakati anasajiliwa hakuimbwa sana, lakini tunaona ana impact saizi?
Of course sasa hivi kweli ndo ameanza kuthibitisha, yani ni ametoka from zero to hero, ndo hao waga wanatoka from zero to hero, kwamba alikuwa bado hajatarajiwa, lakini kwa sasa kwa mchango wake na kwa kile ambacho anaonyesha, hapana shaka ni miongoni mwa watu ndo anaanza kutegemeza ile dependency syndrome, anaanza kutengeneza ule utegemezi kutokana na kile ambacho mpaka sasa amesha deliver. Kwa sasa hivi hakuna mtu yoyote ambaye, kocha yoyote ambaye utakuwa na kikosi labda cha Simba uache kuanza naye Moses Phiri katika mechi kutokana na kile ambacho amedeliver. Kwa hiyo kwa sasa kwa kweli amethibitisha kile alichokuwa anadeliver akiwa kule Zambia Zanaco. Sasa hivi kwa Simba ameonekana kuweza kukitoa kile kile, na mikimbio yake ni miongoni mwa mikimbio ambayo imekuwa na mchango mkubwa sana, sio tu kwenye kufunga magoli, lakini pia hata kwenye kusaidia wengine kuweza kutengeneza nafasi.
Kwa nini Moses Phiri alikuwa wakati anasajiliwa hakuimbwa sana, lakini tunaona ana impact saizi?
Of course sasa hivi kweli ndo ameanza kuthibitisha, yani ni ametoka from zero to hero, ndo hao waga wanatoka from zero to hero, kwamba alikuwa bado hajatarajiwa, lakini kwa sasa kwa mchango wake na kwa kile ambacho anaonyesha, hapana shaka ni miongoni mwa watu ndo anaanza kutegemeza ile dependency syndrome, anaanza kutengeneza ule utegemezi kutokana na kile ambacho mpaka sasa amesha deliver. Kwa sasa hivi hakuna mtu yoyote ambaye, kocha yoyote ambaye utakuwa na kikosi labda cha Simba uache kuanza naye Moses Phiri katika mechi kutokana na kile ambacho amedeliver. Kwa hiyo kwa sasa kwa kweli amethibitisha kile alichokuwa anadeliver akiwa kule Zambia Zanaco. Sasa hivi kwa Simba ameonekana kuweza kukitoa kile kile, na mikimbio yake ni miongoni mwa mikimbio ambayo imekuwa na mchango mkubwa sana, sio tu kwenye kufunga magoli, lakini pia hata kwenye kusaidia wengine kuweza kutengeneza nafasi.